Kamati ya sherehe za miaka 53 ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema imekuwa na mafanikio makubwa ya sherehe hizo na kufikia lengo lililokusudiwa. Mafanikio hayo yamepatikana kutokana na ushirikiano mkubwa ulioonyeshwa kati ya viongozi wa kitaifa, taasisi za serikali na binafsi pamoja na wananchi katika maeneo mbalimbali. Othman Khamisi na taarifa zaidi.
Akiwasilisha muhtasari wa taarifa ya maadhimisho hayo ya sherehe za kutimia miaka 53 ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa wajumbe hao, mkurugenzi wa idara ya sherehe na maadhimisho ya kitaifa Zanzibar, Bibi Riziki Daniel Yusuf, amesema ushiriki wa wananchi kwenye miradi tofauti iliyowekwa mawe ya msingi na kuzinduliwa imethibitisha mafanikio hayo. Mkurugenzi Riziki amesema jumla ya matukio 60 yalizipamba sherehe hizo iliyojumuisha miradi 32 iliyofunguliwa rasmi, 19 kati ya hiyo iliwekewa mawe ya msingi ikiwemo ile ya kijamii.
Katika maandalizi ya sherehe za miaka 53 ya Mapinduzi ya Zanzibar, Secretariat iliandaa vikao vitano vya halmashauri.
Amesema pamoja na mafanikio makubwa yaliyopatikana katika sherehe hizo, lakini zipo changamoto zilizojitokeza kama taasisi na wizara za serikali kuchelewa kuwasilisha miradi yao kwa wakati uliopangwa, jambo ambalo limepelekea kuchelewa kuandaliwa kwa ratiba ya sherehe hizo. Akiahirisha kikao cha wajumbe wa halmashauri ya sherehe na maadhimisho ya kitaifa Zanzibar, mwenyekiti wa halmashauri hiyo ambaye pia ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Yusuf Walid amesema kazi kubwa inayoendelea kufanywa na wananchi wakizingatia zaidi uzalendo ndiyo inayochangia kufanikisha kudumu kwa sherehe za mapinduzi ya Zanzibar kila mwaka.
Kwanza nikupongezeni kwa dhati kabisa kwa kazi kwa kweli nzuri na kubwa mnaifanya.
Balozi Seif aliwahakikishia wajumbe wa halmashauri hiyo pamoja na wananchi kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itazingatia mapendekezo yote yanayotolewa katika kuona mapungufu yanayojitokeza wakati wa maadhimisho ya sherehe hizo yanachukuliwa hatua zinazostahiki. Mapema wakichangia muhtasari wa taarifa ya maadhimisho ya sherehe za miaka 53 ya Mapinduzi ya Zanzibar, wajumbe wa mkutano huo wamependekeza Wizara ya Fedha na Mipango iweke utaratibu mbadala wa upatikanaji wa fedha zitakazotoa nafasi ya kuanza kwa maandalizi mapema. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.